Sasa nisikilize Jordan. Tena nisikilize kwa umakini mkubwa, unanielewa? Sasa nakwambia hivi, si nilikuwa natoka eh?
Okay.
Nilikuwa natoka. Sasa hapa sitoki. Sitoki, na kama unaniua niulie humu ndani.
Skola.
Sitoki.
Nasema hunijui.
Okay.
Hunijui Skola. Mimi nitakuua. Unanielewa? Skola, toka.
Sasa nisikilize. Hicho kifo hicho ndio unachokitaka hapa. Hicho kifo unachokisema wewe ndio unachokitaka mimi hapa.
Skola. Skola. Utoke.
Sitoki.
Ondoka Skola.
Sitoki, Jordan, nakwambia sitaki. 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 Sitoki mimi nakwambia. Nakwambiaje? Sitoki mimi.
Skola.
Sitoki.
Unatoka utoke.
Sitoki.
Unatoka utoke.
Sitoki.
Nitakuua.
Niue. Mimi mwenyewe nataka kufa hivyo hivyo.
Skola. Toka.
Sitaki.
Toka. Toka. Shika. Utavaa toka. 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 Skola. Skola. Ah, toka. Toka.
Toka.
Toka. Toka. Toka. Toka. Shika Biblia yako. Toka, toka, toka. Nasema tena, sitaji nikuone tena hapa. Na urudi uone.
Jordan, kumbe unijui vizuri. Yaani usije ukajidanganya hata siku moja kwamba hili limeishia hapa.
Okay.
Halijaishia. Yaani ndio kwanza linaanza. Huu moto unaowasha usitegemee kuuzima. Maana wa kuuzima ni nyinyi.
Hicho kinachokupa jeuri nadhani kitakufa sio muda mrefu. Lakini ukisubutu tu kurudi hapa, nitakuja nikumalize sasa. Hiyo nimecheza, lakini nitacheza mchezo wenyewe mpaka utanitambua vizuri. Ole wako.
Nimezama, nimezama kwenye penzi la mahaba. Nimezama, nimezama kwenye penzi la mahaba. Moyo kichaka nimehifadhi vingi, tumehifadhi vingi. Moyo kichaka tumehifadhi vingi, tumehifadhi vingi. Ona tunanyanyasika, hatuna pa kushika. Ona tunanyanyasika, hatuna pa kushika.
Hivi sikuwa nimemkosea nini mimi?
Mapenzi, oh, penzi hakuna tena, mapenzi, oh, mapenzi hakuna tena.
Why always me?
Wakati. Wakaka. Wa. Wa mzee. Wakati. Mwanangu uko wapi? Mwanangu nakusalimia toka kote huko mwanangu, uniitikie wala unigeukie. Vipi, kuna tatizo?
Hapana tatizo Steve.
Unajua nini kaka? Mimi nakujua vizuri. Wewe mimi nimezoea kukuona wewe ni mtu mwenye furaha muda wote. Sasa unapokaa hivi unanifanya mimi niwe na wasiwasi. Hebu niambie nini shida mwanangu?
Steve, ukweli ni kwamba na tatizo. Sijui nianzie wapi rafiki yangu.
Anzia hapo hapo unapojisikia wewe.
Steve, unajua waliposema kwamba kosea vitu vyote kwenye maisha, ila usikosee kuoa au kuolewa. Mwanzoni nilikuwa nachukua msemo simple, kama mwepesi. Tuwaheshimu sana wahenga, wanaona mbali mwanangu.
Unajua nini kaka? Yaani mimi mpaka sasa hivi sijakuelewa. Go street, yaani nyoka njia, ongea basi, shida nini? Sasa unazunguka zunguka.
Sikiza mdogo wangu. Kuwa makini sana na wanawake. Mwanamke hafai, mwanamke shetani, mwanamke ibilisi Steve.
Wanawake ndo chanzo cha kufanya maisha yetu sisi yanabaki nyuma. Wanawake ndo chanzo cha kufanya sisi tusipige hatua. Mwanamke ndo chanzo cha kufanya mwanaume awe muuaji. Leo mimi nikawa muuaji kwa sababu ya mwanamke. Steve, wewe unajua nilivyoishi na Skola vizuri. Skola ni mbwa, Skola ni mshenzi, Skola hafai, Skola ibilisi, Skola mwanga. Skola ndo kunichiti mimi. Skola ambaye kila kukicha ni mtu wa ibadani.
Eze. Yeah. Mwanangu nazunguka zunguka kote. Kumbe pointi ni kuchitiwa. Kaka uko mbali sana. Sasa mwanangu kuchiti mbona jambo la kawaida tu. Ai, kuchiti mwanamke achana naye. Yaani mwanangu mimi nikajua unalilia vitu vya maana. Yaani kumbe tatizo ni kuchitiwa mwanangu. Na hilo ndo tatizo lako mwanangu. Yaani wewe kwenye kilinge cha wanaume wewe hufai hata kidogo. Hufai kabisa. Mwanaume anafundishwa kulilia mapenzi. Toka lini? Mwanaume akafundishwa kulilia mapenzi.
Hey, Steve, acha ujinga mwanangu. Skola ni mke wangu. Unaongea kitu gani wewe? Wewe mshenzi ni? Nimefunga naye ndoa mimi kisheria. Hiyo sio hawala. Hiyo sio kimada. Unaongea kitu gani wewe mwanangu? Hivyo unajisikia kweli wewe Steve wewe? Skola akavunja imani yangu mimi kwa wanawake wote. Kwa jinsi ambavyo alikuwa ana nidhamu, alikuwa na adabu, alikuwa na hofu ya Mungu. Skola amekuwa akifunga tatu kavu hali hanywa akiniombea mimi mume wake nipate maisha mazuri. Hakuwahi kunipinga hata mara moja. Hivi Steve unafikiri
Eti tatu kavu hali hanywi. Kaka hivyo unawajua wanawake unawasikia? Tatu kavu kanisani au tatu kavu kwa mshikaji? Alafu mimi nilikwambia mwanangu, punguza sana kumpenda mke wako. Yaani wewe ulimpenda sana mke wako mpaka ukapitiliza. Kila tukikaa kijiweni, tukaenda kujenga, story ni Skola, Skola nampenda na nipenda, sijui na nini. Kama mwanangu, wewe wanawake unawajua ndugu yangu? Unawajua? Umeona sasa? Tatu kavu. Alafu wewe unavyokujua. Chache boy, eh? Mzee wa kila siku hujawahi kuacha ibada. Na mke wako wewe mnaongozana. Oa ndugu yangu, si yani sasa hivi umzaniae sio kama ile misemo ya zamani eti umzaniae si. Yaani sasa hivi unayemzania ndo huyo huyo. Watu wanajificha kwenye kichaka cha dini ndugu yangu, usiwaamini wanawake hata siku moja. Wewe.
Sasa Steve, unanishauri, unanisimanga, unaning'onga au umeanza kuninyenga uongo?
Naam. Hamna kaka. Yaani mimi sio kwamba nimekusimanga, ila tu inabidi sometime tuelekezane maisha halisi. Okay. Mwanamke hatakiwi kupendwa vile. Wewe ulikosea sana kaka. Watu wanaangalia kufunga ndoa, wanaangalia kanisani. Wewe unasema tatu kavu hali anywe maji. Kumbe tatu kavu anaenda kwa mshikaji mwanangu. Si tumeishi nao sana, tumeyashuhudia. Yaani wewe cha kufanya sasa hivi, yaani ukiona mtu amekucheat, yaani wanasema jiwe juu ya jiwe.
Steve, hebu naomba nisikudhuru vibaya.
Naam.
Unajua nakusikiliza unavyoongea. Hebu beba viatu vyangu. Vaa, jaribu je vinakuenea. Hebu naomba nisikudhuru vibaya kwa sababu angalia situation ndio nayo mwanangu. Mimi na tindo wewe una nyundo mwanangu. Hebu acha hizo.
Okay.
Acha mwanangu, acha. Kama huwezi kunishauri naomba uniache.
Sawa. Ila mimi nilikuwa nakupa ushauri wa bure tu, we kama mshikaji wangu. Yaani haya mapenzi ya kulialia sasa hivi yalikuwa zamani. Enzi hizo nalilia mwanamke ndugu yangu. Wanaume kweli tuko hivyo mwanangu. Mbele ya wanaume kabisa tunasimama, yani tukukutu nalilia kweli mwanamke. Shauri yako. Utafika pabaya. Jiwe juu ya jiwe, akikuchiti mlipizie, kama vipi aondoke. Kwani mahali shingapi? Sasa hivi unaangalia dini. Dini ilikuwa zamani. Wanawake sasa hivi unawaamini eti kwenye dini, shauri yako.
Mimi niko hapo juu kwa bonge tunapiga kazi.
Na bahati mbaya ya kupendwa na wewe, na bahati mbaya ya kutakwa na wewe, na bahati mbaya ya kupendwa na wewe, na bahati mbaya ya kupendwa na wewe.
Oh my God. Skola, umevunja imani yangu kwa wanawake wote chini ya jua. Siamini kama naamini mwanamke mwingine yoyote.
Moyo, moyo unauma,
Siamini macho yangu.
moyo, moyo unauma.
Nimelala au bado naota? Niamke basi.
Kweli moyo kichaka, mimi nimeamini, nimezama humu ndani, sijui nitatoka lini.
Hivi kweli mimi nakuya mapenzi hivi?
Oh,
Mimi Kalisi tena mapenzi leo.
Unayempenda kuthamini, ama kweli mapenzi ni nini? Oh, ah, eh, eh, eh.